Labda nikusalimie tena, mambo?
Fresh, uko poa?
Mi niko gudi kabisa.
Ehe, niambie Jojo. Mimi naitwa ASKOFU TZA, lakini jina langu halisi ni Pancras Mayala.
Au sio? Nataka kutuambia Fiesta mmetuandalia nini?
Unajua Fiesta ukitazama huitazami kwenye mlengo wa tamasha kwa maana concert. Sisi Fiesta tunaiweka kwenye mwanga wa kitu kinaitwa msimu. Msimu ni kama ambavyo mtu anazungumzia Christmas, mtu anazungumzia mwaka mpya, mtu anazungumzia Idi. Umeona, ndio maana unasikia msimu wa Christmas na mwaka mpya bei zitashuka hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu unawabeba watu wengi zaidi. Sisi tamasha la Tigo Fiesta ni sehemu ndani ya msimu. Ndio maana tunapokuambia kwamba msimu wa Tigo Fiesta ndani yake kuna kitu kinaitwa kipepeo, na kipepeo hiki ni mahususi kwa ajili ya wasichana ambao wana ndoto pengine za kuja kuwa wakurugenzi wa makampuni, wengine wana ndoto za kuja kuwa wasanii wakubwa, wengine wana ndoto labda za kuja kuwa watangazaji. Sisi tunawapa access ya kukutana nao hao watu hao wa mfano wanaitwa role models. Umeona? Hilo la kwanza. La pili, sisi kwenye msimu wa Tigo Fiesta tuna sehemu nyingine ndogo inaitwa Carnival, ambayo hii ni mahususi kwa ajili ya familia na tumeanzisha mwaka huu by the way, mtu kutoka na familia na kwenda kuenjoy na kucelebrate pamoja, ambapo ndani yake sasa unakutana na michezo kama jumping castle zile za watoto, umeona, yani ile mitoko ya kifamilia. Then tuna kitu kinaitwa fursa, ambapo watu wengi wanafahamu fursa imekuwa kila sehemu ambako Fiesta ipo, fursa na yenyewe ipo. Na fursa lengo lake kubwa ni kwa ajili ya kuzigeuza changamoto za maeneo mbalimbali kuwa fursa, kwa sababu wapo watu ambao wanaweza kudhani kwamba sehemu ikiwa haina usafiri labda wa daladala, tunateseka sana, tunafanya hiki na hiki na hiki. Kwako usichukulie kama changamoto, ichukulie kama fursa. Kwa hiyo sisi tunakupa chakula cha ubongo, ambacho chakula hicho cha ubongo tuna uhakika kabisa kitakusaidia, na ukiondoka pale kwenye fursa huwezi kuondoka kama ulivyokuja. Hicho ndio kitu kikubwa. Lakini kitu kingine ambacho ndio kikubwa zaidi ambacho nadhani na wewe pia ndio unataka unihoji au unataka ukifahamu ni kuhusiana na tamasha lenyewe la Tigo Fiesta.
Yes, of course.
Umeona eh?
Ndio.
Na mimi unaizungumza, mimi ndo mratibu mkuu, Waingereza wanaita coordinator.
Yeah.
Umeona eh? Tigo Fiesta kwa maana ya tamasha tumefika Mwanza, na Mwanza ndo mkoa wetu wa kwanza kuuzindua baada ya kupiga kura.
Yeah.
Na Mwanza walipata nafasi ya kupiga kura siku ya Ijumaa, matokeo yakatumwa Dar es Salaam, then tukaona wasanii ambao wamewachagua wamesajiliwa, wamekuwa registered.
Yes.
Umeona eh? Ambao hao watakuja kutoa burudani kwenye tamasha la Tigo Fiesta CCM Kirumba siku ya tarehe 28 mwezi huu wa 9.
Sawa, nimekuelewa. Ila kama huoni kwamba wale wasanii ambao wanatokeaga, yani kama hapa mlivyosema mmechagua Mwanza, wamepiga kura nini, kuna wasanii fulani ambao watakuja kuperform, sio? Vipi kuhusu wasanii wengine ambao yani wana uwezo na pia wanataka kupanda katika tamasha hilo? Ni nini yani mnakiangalia?
Fiesta imekuwa ni miongoni mwa platform au majukwaa ambayo yamekuwa yakidili na wasanii wapya kila mwaka. Kwa mfano tutakuwa nakumbuka mwaka jana miongoni mwa wasanii ambao tulikuwa tumeanza kuwatoa alikuwa ni pamoja na Mario. Mario sasa hivi he's a big superstar, kuna mtu asimfahamu.
Yeah, I understand.
Lakini ukiangalia hata mwaka mfano 2014 star alikuwa ni mtoto hapa hapa Mwanza, Mo Music, basi nenda, na ndo ilikuwa ni platform kubwa kwake, wewe unajua hiyo. Pamoja na wasanii wengine ambao wengi wamekuwa wakitoka, especially mfano kwenye majukwaa ya Tigo Fiesta Super Nyota, umeona, ambayo tumekuwa tukitoa wasanii wengi. Mnajua kina Young Killer wametokea huko kwenye Super Nyota, wakina Ruby wametokea huko kwenye Super Nyota, wakina Nchama hapa Mwanza wametokea Super Nyota, wakina Edu Boy wametokea kwenye Super Nyota, umeona, imekuwa ikiwajengea madaraja hayo. Kwa mfano mwaka huu unaweza ukatazama kuna baadhi ya wasanii ambao baba kasema kwamba lazima apate usajili, watu kama akina Win, watu kama akina Baddest 47 mzee wa Nikagonge, umeona?
Yes.
Ehe, pamoja na wasanii wengi ambao mwaka huu kwa mara ya kwanza watakuwa kwenye jukwaa lao wakionekana wakitumbuiza. Lakini pili, tamasha la Tigo Fiesta au msimu wa Tigo Fiesta pamoja na huo ukali wake na namna ambavyo inafanya, lakini kabla ya tamasha rasmi kuanza, mara nyingi wasanii wa nyumbani, sisi hatupendi kutumia jina la underground, tunaita wasanii chipukizi, wanapata nafasi ya kuonyesha vipaji vyao, na wapo baadhi ambao wanaonyesha, wanapata endorsement za wasanii wakubwa. Mtu anamuona, bana yule bwana anaitwa nani, sijui anaitwa fulani, bana mimi namtaka yule mtu, anamchukua anamsign, na tumekuwa tukiona hivyo mara nyingi wasanii wanawasaini watu wanaokutana nao mkoani as long as amegundua na uwezo.
Okay, fine. At first kama mlivyokuwa mnaona kwamba Fiesta ilikuwa imejaribu kuconsider kama Tanzania nzima, sio? Lakini sasa hivi mmeweka kama mikoa 7 hivi. Hiyo inakuwa vipi?
Kwa ishu ya mikoa 7, unajua Fiesta imeenda mikoa mingi miaka ya nyuma, na tulisema hebu tufanye Fiesta iwe kikanda. Ukiitazama hii mikoa 7 yote imekaa kikanda. Mfano ukizungumzia Mwanza unaizungumzia Lake. Kwa hiyo target yetu mtu ambaye anatoka Musoma, hebu aje Mwanza experience kitu kipya. Mtu anayetoka Shinyanga, hebu aje Mwanza experience kitu kipya. Mtu anayetoka Kahama aje experience kitu kipya kutoka kwenye Fiesta. Then ukitoka hapo unaenda sehemu kama Muleba, umeona? Kuna watu mfano wanakaa wako Uganda, Kampala, umeona? Na wanapitia boda Mutukula pale. Hebu aje wa experience kitu kipya pale Muleba. Ukitoka hapo tunaenda Sumbawanga. Sumbawanga ni nyanda za juu kusini. Mtu wa Mbeya, mtu wa Tunduma, mtu wa Iringa, mtu wa Njombe, mtu wa Songea aweza kuja akajoin pale. Tukitoka pale tunaelekea Dodoma. Dodoma ni kanda ya kati, Central Zone. Umeona? Mtu wa Singida, mtu wa I mean Dodoma yenyewe ilivyo, mtu wa Tabora, mtu wa Morogoro anasogea pale. Tukitoka pale tunaenda Tanga. Tanga ni coast, kwa maana ukanda wa pwani. Ukanda wa pwani kwa tafsiri gani? Mtu wa Bagamoyo anaweza kusogea Tanga, mtu wa Tanga mwenyewe anasogea pale, watu wa Mombasa pale pia wanasogea kupitia ile bodaboda ya Horohoro ile. Umeona? Kwa hiyo ukiitazama hii imekaa kikanda zaidi. Ukienda kanda ya North Zone kwa maana ya kanda ya kaskazini, tunafanya Arusha. Kwa hiyo maana yake hii inamaanisha nini? Mtu wa Moshi atasogea Arusha, mtu wa Karatu atasogea Arusha, mtu wa Manyara Babati atasogea Arusha. Hadi Kondoa huko wote watasogea Arusha kwa sababu kwao ndo karibu zaidi.
Ebane, umenijibu vile ninavyotaka, sio? Hasa kwa nini mmeona mwanzie Mwanza hapa? Maana watu wa Mwanza wana shauku kubwa sana kuhusu Fiesta.
Mwanza umekuwa ni miongoni mwa mikoa ya kihistoria kwa Tigo Fiesta, na mara nyingi kila ambapo tunafanya Tigo Fiesta hapa mkoani Mwanza imekuwa na turn up kubwa. Sisemi kwamba sehemu nyingine hawafanyi vizuri, wanafanya vizuri, lakini Mwanza ni watu wenye tabia ya kuvunja record ambazo huwa wanaziweka wenyewe. Kwa mfano, unaweza ukapata mwaka huu watu 20,000 pale CCM Kirumba, mwakani ukapata tu 25,000, 22,000. Na Mwanza hii sio mara ya kwanza. Kama utakuwa unakumbuka, sisi launch za Mwanza kuanzia misimu ya Tigo Fiesta tumekuwa tukifanya muda mrefu zaidi kabla hata pengine ya hapa sehemu tulipo. Tumeshafanya na Shaggy, tukaanzia hapa Mwanza, ilikuwa kama 2010 hivi. Umeona? Kwa hiyo yani Mwanza ni watu ambao wamepata bless ya kila kitu, na hata mzee mwenyewe anakuambia bwana, baba akasema bwana, hebu tuanzie Mwanza. Sasa sisi ni nani tumbishie mzee? Tukasema ina sio issue, tuanzie Mwanza, na tunaamini kabisa watu wa Mwanza hii wataipokea kama ya kwao, kwa sababu Mwanza ni miongoni mwa mikoa ambayo huwa wanapokea tukio kama la kwao bila kujali jambo lolote, iwe mvua iwe jua, watu wa Mwanza huwa wanaitikia.
Kwa hiyo tutegemee kwamba kuna wasanii watachomoka kutoka Mwanza, au sio?
Wasanii ni wengi sana, wasanii ni wengi sana. Miongoni mwa mikoa ambayo imepata bahati nzuri zaidi ya Tigo Fiesta ni Mwanza. Mwanza ina wasanii wengi sana. Actually msajili B Dozen Hamisi Mandi alitangaza majina machache, lakini majina machache kwa maana majina 18, lakini kuna wasanii zaidi ya 20. Unajua watu huwa hawapendi kumaliza silaha zote watu wazijue. Kwa hiyo watu wanachotakiwa kufanya ni kuchukua tiketi zao pale ambapo watatangaza ticket point, then waje CCM Kirumba, kwa sababu kuna wasanii wa surprise, na ndio utamaduni wa Tigo Fiesta. Hatumalizi wasanii wote. Unaweza ukashangaa ukamwona msanii ambaye hutarajii kama utamuona, ukashangaa yuko kwenye stage. Unaweza kumuona msanii ambaye pengine ulitarajia kumuona lakini usimuone ukamwona mwingine. Kwa hiyo tumekuwa na utamaduni wa kutowatangaza baadhi ya wasanii ili mtu atengeneze historia, yani kwamba aseme walitangaza wasanii wote lakini msanii fulani hakutangaza na tulimuona. Hiyo ndio Tigo Fiesta.
Sio hiyo imekaa poa sana, au sio? Sasa swali langu moja la kizushi fulani hivi, kama unaweza ukanijibu it's okay. Ila though ulishanijibu hapo mwanzo, ila nataka pia nielewe vizuri ni kwa nini hutaki kutokea kwenye media, vitu kama hivyo.
Bila shida. Sisi watu wengine tunapenda zaidi kuwa behind the scene. Tunapenda kuwa nyuma ya pazia. Tunapenda kufanya vitu ambavyo visionekane sana. Yani at least mtu awe anakusikia tu, umeona? Unajua umaarufu una gharama sana. Ndio maana nakwambia ukitaka kuwa maarufu inabidi ujiandae. Sasa pengine mimi sijajiandaa kuwa maarufu. Umeona? Kwa hiyo bado sijajiandaa kuwa maarufu. Labda siku nikiwa tayari kujiandaa kuwa maarufu, nitakupigia simu mwenyewe bana, njoo na kamera, njoo na yeye tupige story.
Mi nashukuru sana kwa kunipa muda wako kwa hii interview, though ni fupi sana, though umenibania pia, sio?
Yeah, sure. Sijakubania, si tumejibu maswali yote.
Umenibania. Ilikuwa nitakuwa uonekane kabisa, yani watu wajue kwamba kweli nipo na Askofu TZ, au sio?
Swali gani sijajibu? Asi ndo tumesema umaarufu gharama. Umaarufu gharama ndo tumesema hivyo.
Umaarufu gharama, eh?
Kwa hiyo pengine sisi bado hatujajiandaa na hizo gharama. All in all watu watazame BM Online, sio TV, umeona, kwa sababu kwa namna ambavyo sasa hivi teknolojia ilivyo ni teknolojia ya tehama, na miongoni mwa sehemu ambazo zinakuwa kwa kasi ya juu zaidi.
TV.
Hata Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano, Mheshimiwa JPM amekuwa akilizungumza hilo, ni pamoja na issue ya social media. Tunajua ndugu zetu wengi wanapata ajira huku, wanaopata ugali wao huku. Kwa hiyo hebu wasapotini ndugu zetu wa BM Online TV, kwa sababu miongoni mwa sehemu ambazo kanda ya Ziwa, Lake Zone zinasifika sana kwa kuwa na updates nyingi nyingi ni pamoja na online TV. Make sure una subscribe hapo, alafu ukisubscribe pale kuna kikengele fulani hivi kinakutengenezea notification, umeona? Alafu unachukua ukibonyeza kile kikengele, kwa sababu ukibonyeza kikengele maana yake kila update ambayo jamaa watakuwa wanaiweka kwenye YouTube utakuwa unaipata kama message, umeona? Tuwasupport sana ndugu zetu, hao ni vijana wenzetu ambao wao wameamua kujitolea. Unajua pengine somo la ajira limekuwa ni gumu sana, kwa hiyo mtu anapoamua kujitolea inabidi umsupport kwa hali yote, umeona eh? Kwa hiyo big up sana, mnatisha sana.
Shout out. Sasa wasikilizaji, hope mmetune sana kujua leo nilikuwa na nani, nilikuwa na Askofu TZ. Na mnataka kumjua ni nani? Apendi kuonekana sana cause ni behind the scene guy ambaye apendi sana kupata updates nyingi kupitia media. Karibuni tena, hii ni BM Online TV. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hapo. Chao chao.